Labda kwa habari ya kihuduma na vile vile kama maandalizi ambayo tunajua kama mkutano unahitaji maandalizi sio tu kiroho na kimwili pia.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tangu tumeanza mchakato huu wa maandalizi ya mkutano, kweli tuna kila sababu za kusema Mungu ni mwema kwetu.
Ndio.
Tumekuwa na maombi ya mfungo wa muda mrefu, yameanza kwa yalikuwa yakifanyika kwa nafasi za namna tatu. Yalianza kwa upande wa kamati kuu, baada ya hapo yalihamia kwa viongozi wote, na baada ya hapo yalihamia kwa memba wote, na baada ya hapo pia kumekuwa na series nyingi sana za maombi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo tunamwamini Mungu sana kwamba ataenda kutushindia na Mungu yuko na sisi. Kwa upande wa huduma tuna shida kabisa. Tunaamini Tuliani inaenda kutikiswa.
Amina. Na mmejipangaje kwa habari labda waongofu wapya, kwa sababu tunajua kitendo cha kuzaa au kumleta mtu kwa Yesu kinaambatana na malezi ya mtu kiroho na kukua kihuduma. Mmejipangaje labda kwa ajili ya hilo?
Kwa swala la waongofu wapya, sisi kama wahubiri, nafasi yetu ya kwanza ni kuwafundisha masomo ya kwanza kabisa waongofu mpya, na katika hilo imeandaliwa kamati ambayo itahusika na waongofu wapya.
Ndio.
Kwa baada ya watu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo wataelekezwa na kamati ya kupokea waongofu wapya, na baada ya hapo watakabidhiwa kwa kanisa kwa ajili ya malezi
Ah, okay. Kwa kweli inaonekana mtafanikiwa na kwa kweli mmejipanga kuvuna. Mtavuna mpaka kieleweke.
kabisa.
Hakika CASFETA itajengwa kwa vitendo.
Tunakwenda kuitikisa Tuliani.
Basi sina mengi ila tu naona maandalizi yamefikia katika hatua ya mwisho kabisa.
Kama unavyoona hapa tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa.
Ndio.
Kama unavyoona ndo gari hii hapa tayari kabisa, tunaanza safari, na pale jinsi unavyoona ndipo ambapo mizigo tayari imepakiwa kuanza safari. Kama hivyo na tumebeba vyombo vyetu tumevipakia huko juu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu, maandalizi yamefanyika vizuri, tuko vizuri kabisa na tumejiandaa. Ni swala tu la kufika
Basi tusichukue muda sana kwa sababu naona bado maandalizi yapo yanaendelea. Natakia safari salama na Mungu awatangulie. Mkatimize ile ambayo mmelikusudia.
kwa ajili ya utukufu.
Amina mtumishi, nibarikiwe sana. Nakumbuka kupata sauti kweli?
Sauti nitaiongeza tu hata kuiongeza mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako?
Salama kabisa.
Salama kabisa, habari za masomo?
Nzuri tu za kuamka.
Namshukuru Mungu. Kwa kweli na vipi kwa habari ya maandalizi, sababu naona maandalizi yamefikia hatua ya mwisho kabisa ya kuelekea safari yenu ambayo mlikuwa mmeipanga au mmekusudia baada ya kumaliza mitihani yenu.
Ndio. Tunashukuru Mungu, maandalizi yako vizuri, nyanja zote yako vizuri, tunamshukuru Mungu mpaka kufikia hapa ni Mungu tu.
Ndio. Amina. Sasa dada, na taarifa kwamba wewe ni mwaka wa tatu, si ndio?
Ndio.
Na tukio hili hapa sio mara ya kwanza kufanyika labda au wewe kuhudhuria. Je, labda unavyoona labda kwa tukio la nyuma na hili, je, kuna tofauti yoyote labda kuonyesha kwamba mmelenga makubwa zaidi na tofauti na kipindi kilichopita?
Of course kuna mabadiliko makubwa kwa sababu kwa mwaka jana mwitikio ulikuwa mdogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu mwitikio ukuwa mkubwa zaidi, na watu hata katika maandalizi wamekuwa committed kwenye maombi, kufunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo of course kwa mwaka huu kuna mabadiliko makubwa sana, sio kama mwaka uliopita, na tuna watu tunajifunza kupitia makosa au mapungufu. Kwa hiyo kwa mapungufu ambayo yalijitokeza mwaka jana, kwa sasa hivi nayaona hayapo, watu wamejitoa.
Ndio. Na vipi kwa habari ya mlivyojipanga kwa habari, tunajua kwamba process nzima ya kusema kuhubiri Injili ni pamoja na kuvuna na kumlea ule mtu mpaka afike sehemu amekuwa na kuanza kujisimamia yeye mwenyewe kiroho vile vile. Na mmejipangaje kwa habari ya jambo hilo?
Kwa hilo jambo tunasema kazi ya kuokoa huwa ni ya Mungu, lakini sisi tunakuwa tunatumwa tu kama wajumbe. Kwa hiyo tunapofika kule sisi tutafikisha ujumbe ambao Mungu amekusudia tufikishe sisi, Lakini kazi ya kulea tunamwachia Mungu, lakini pia kuna wenyeji ambao tutawaacha kule, kwa wanaweza wakawalea na akajengea msingi mzuri wa kukulia huduma, kwa sababu sisi tunakuwa tunafanya kazi ya Bwana na tunakuwa tunaondoka, kwa hiyo hatukai eneo moja.
Na nini matazamio yenu au matarajio yenu kwa katika tukio hili labda?
Matarajio yetu tunaamini kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kabisa, anaenda kuokoa, anaenda kufungua watu, anaenda kuwaweka huru.
Ndio.
Unajua wapo watu ambao wameteswa na shetani kwa muda mrefu, lakini huu mwaka na kupitia hii mission Mungu anaenda kuwakumbuka tena.
Wewe kama mwaka wa tatu unawaambia nini, labda unaacha ujumbe gani kwa wadogo zako labda kuendeleza matukio kama haya, sababu sio tukio la kwanza kufanyika, na je, mwitikio unaonekana kuwa ni mzuri kwa mujibu wa maelezo yako hapo awali kwamba wadogo zako wameimprove kidogo. Sasa je, unawaambia nini kwa habari ya kazi ya Mungu na matukio kama haya labda kushiriki?
Kwenye matukio kama haya ni wadogo zangu ambao nawaacha, ni vitu wawe tayari, wawe na utayari ndani yao, kwa sababu hii kazi Biblia inasema kwamba usije ukachoka, maana kazi inakuhusu wewe.
Ndio.
Kwa hiyo kazi hii sio ya mtu mmoja, ila hii kazi ni ya kila mtu. Sio kwamba eti inamuhusu labda inahusu CASFETA au inahusu kikundi fulani, ila ni kazi ambayo inamhusu kila mtu. Kwa hiyo tusichoke, inabidi kila mtu asimame kwa nafasi yake na kwa zamu yake ili kujenga ufalme.
Na basi dada, nikutakie tu kila la heri na mafanikio mema katika safari yenu.
Amina. Amina.
Hakika Mungu atakulinda.
Saa 11:06.
Wow. Baridi nanipa kaonyevu. Unakuta mara nyingi hata sisi tukifanikiwa na Lulu. Mambo vipi?
Yaani vizuri Anderson yuko anarekodi.
Uko poa? Jamani, anayekaa na wewe akisha kwamba ni mtu ambaye anaongea, mimi sitakaa na bubu kabisa. Kwenye safari yangu sitakaa na bubu. Wewe unaongea unanipa story.
Aisee atakaye kawa tumemzawadia maji atakunywa kwenye mkutano wote.
Nakaa na wewe tumezama rohoni. Zama rohoni.
Je, umelala? Sio kulala, tungejua umesinzia.
Bahati mbaya unakaa na mwenzako yupo kwenye maombi anaomba, anaombea safari. Jamani, we mpenda kulia. Hiyo siti yangu usije kama mtu hapo, kwa sababu kuna siti yangu nimeweka nani yangu dirishani. Wewe unayeondoa ile nani? Wewe nakwambia tu uiache tu. Ama tu ama. Ama tu mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Uame tu ile siti hiyo.
Mimi naangalia watu wanavyoonekana. Siti zipo nyingi jamani, nani hizi hapa nyingine.
Hiyo siti ya dirishani hiyo nimeweka mapema kwa ajili ya hiyo. Hiyo siti ya dirishani nimeweka mapema kweli.
Njoo ukae kwenye siti yako.
Hiyo sio alama.
Watanisumbua hawajapita wote. Aise, hapa ndo kuna sinia.
Sinia iko hapa hii. Hii hapa. Sinia sijui
Sinia iko wapi?
hapa ngoma ipo.
Mimi nakaa dirishani hapo.